Kwa refugee anaitwa category. Hiyo ndio analeta shida.
Yeah, alright, Pescado Mgenge kutoka kwa street mpaka kwa screen. This is Kakuma 3. Niliwaambia bana, lazima niwatembeze popote pale. Na leo ndani ya Kakuma 3 Pescado nimekuja na my team kukuja kuhakikisha mambo yote yako sawa. Hebu tutapiga story na wakazi wa Kakuma 3 watuambie how is life in Kakuma 3, how is life, mambo inaendaje, shughuli zinaendaje? Bro, nitakutembeza kila mahali uende kuongea na watu. Utaenda kuangalia watu wenye unawapenda. Kuna wengine wakasema ati kwani sisi tunaogopa Waturu, lakini huku Kakuma 3 lazima tupige story na kila mtu. Pull up ni Pescado tena once again.
I just want to bring you to a notice that together we stand, divided we fall.
Hello, it is Wagal Diana kutoka ndani ya New Generation TV. Leo tuko Kakuma 3, tunakuja kukupasha, tunakuja kukutembeza.
Iko naendelea biashara tu.
Au biashara? Biashara gani?
Ile hata mshurus tu.
Mr. Snazi 99, Mr. Outfit. Leo leo msee, unajua ni aje? Leo tuko ndani ya Kakuma 3, tunakuja kupiga story na watu wote hapa Kakuma 3, pia madem, vijana mpaka wazee. Unajua ni aje? Ni poa sana endapo kama utatufuatilia sana. So you just be tuned.
Kwa upande wa refugee, wale ambayo wenye wapendi Waturkana, tuseme Wakenya wabebe wao ni Wasomali, unaona.
Kama kawaida, kama kawa ni Teta tena ndani ya Kakuma 3. Tumekuja kuangalia vipaji. Unajua huku Kakuma 3 kuna vipaji vingi vimejificha, then tunakuja kuwaonyesha kama new generation.
Bwana, nilikwambia nitapiga story na kila mtu huku Kakuma 3. Eh bana, mambo vipi?
Popo bro.
Uko sawa?
Niko salama.
Unaitwa?
Naitwa Dominic.
Dominic.
Eh.
Wewe ni Mturukana?
Ah.
Okay, watu wanasema like Waturkana ni kama hawafurahi kukaa na marefugee, ni kweli?
Hapana. Waturkana kama anakaa na refugee ni sawa, ni watu wa kufurahi furahi kwa ajili ya mashanganya wamekuwa pamoja.
Na life iko aje mkiwa na refugee na vile mlikuwa mna marefugee huko?
Saa hii ni kwa sawa, sisi tuko sawa wote. Hatuna mbaya, hatuna mkombi. Tunakaa kama wanduku.
Okay. So, una nini ya kuambia watu wa Kakuma ambao wanakutizama kupitia New Generation TV?
Si hao pia sijachungulia vile yuko.
Watu Kakuma wanafaa wafanye nini ndio wakae vizuri?
Sasa wanafaa panye akae na biashara, aishi na amani.
Na walisema siku hizi biashara haiendi.
Sasa ni nini? Maneno ni kama kitu anaitwa nini hiyo?
Nini?
Kwa nini kwa refugee anaitwa category. Hiyo ndio analeta shida.
Category tu ndio imeleta shida.
Category.
Lakini bila category life ingekuwa poa kabisa.
Kama saa hii kama soko yetu anakaa mzuri, lakini wakati category anaingia watu wanaanza kuishi na kwanda kwanda, wengine anaingia kwa mwizi, wanapiga kila siku. Soko yetu kwa Kumadhiri, maneno ya category ndio anaharibu haribu. Sasa maneno ya category ndio ameharibu soko. Lakini kama category hajaingia hapa, soko yetu saa hii alikuwa fiti. Wewe umeonaje sasa?
Iko sawa sana. Asante sana kwa muda wako bwana. Okay.
Si niliwaambia tunaendelea kupiga story na watu. Mambo?
Popoa.
Sawa, mimi naitwa Nyota, we ni nani?
Mi ni Rapman hapo.
Nani?
Rapman.
Okay, Rapan. Unajishughulisha na nini?
Mi ni msanii.
Msanii. Unaweza tupia wimbo wako Kapwela?
Sasa yenye niko nayo, kuna ingine niko naandika sahi inaitwa One, The One, alafu inaanza hivi: We live as one big family regardless of where we come from or background. I'm much empty from inside when I don't see one of us around. I feel so much excited when share same voice, same sound. If this is how we go about, no one feel lonely or feel down. Eh? Who gave you the idea of disparity on our fight? How do you feel if you are the cause of someone's pain? Will you feel if someone's cry or wallow in pain? Know this, in harmony is not about peace alone, but small things grow. I just want to bring you to a notice that together we stand, divided we fall.
Okay, jina yako ya social media?
Ni Rapman tu.
Okay, unaweza ambia wasanii wako aje? Yani mashabiki wako.
Ndo tumeanza, lakini vitu ni vikali. Nimekuja kwa mwendo kasi sana.
Alafu mashabiki wa New Generation.
By the way, niko nawafuatilia sana na najua new generation wako wanafanya kazi kwa ili wa promote wasanii. So wenye wako wanatuona sahi, tunazidi kuongeza kwa nguvu ili tupeleke usanii wetu mbele.
Okay guys, bado tunaendelea endelea.
Yo, hey bana, we still in Kakuma 3 Center. Tuko Kakuma 3 Center na leo nimepatana na mandugu zangu ama jamaa zangu. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Eh, iko poa sana.
So mimi naitwa 99. Sijui unaitwa nani?
Ito Ekiru.
Ekiru. Na wewe?
Samuel.
Samuel. So Ekiru, maisha Kakuma 3 iko aje kwako?
Iko poa sana.
Ati?
Eh, iko sawa. Iko poa sana.
Iko poa sana.
Iko poa sana.
Na maisha ya Kakuma yote unaona iko aje?
Iko sawa tu.
Iko sawa?
Iko sawa.
Na wewe unafanya kazi gani Kakuma 3 hapa?
Iko naendelea biashara tu.
Au biashara? Biashara gani?
Ile hata mshuruzi tu.
Ni mzuri tu.
Mshuruzi.
Ya mshi kama gani? Kuna mingi kama
Ya anasema mshuruzi. Sasa wewe Ng'ombe na mbuzi.
uchuruzi? Oh. Unachunga ng'ombe na mbuzi. Oh. Hizo vitu zote.
Eh, iko.
Wewe kuna ng'ombe ngapi na ngamia ngapi?
Iko ngamia 5.
Na ng'ombe ngapi?
Na ng'ombe 3.
Ekiru. Sasa Ekiru, wewe kuna bibi na watoto?
Iko na bibi na watoto.
Hii, watoto ngapi?
Watoto 5.
Ni wako? Oh, thank you so much. Umekuwa nami 99 Snaz. We still continue manze.
Eh bana, mambo vipi?
Niko poa.
Unajishughulisha nini na hapa Kakuma 3?
Oh, unasema?
Unajishughulisha nini? Yaani na kazi gani hapa Kakuma 3?
Oh, hapo Kakuma 3 mimi kazi yangu yenye ambayo naipenda ni bodaboda.
Kwa unafanya bodaboda?
Yes.
Una survive aje na mafuta imekuwa bei kali sasa hivi?
So kikweli, so pia tuna survive kwa sababu tunaona mafuta bei imepanda. Tuseme maybe umepata customer ambayo for example anaenda Kakuma hapo hivi akona shilingi 200, hiyo 200 yote unaweka kwa bodaboda. Unaweka kwa unanunua mafuta. So ninaona hapo hapo.
Eh bana, tunasikiaga kazi ya bodaboda ni risk sana juu huwa mnapatananga na shida kwa barabara, ni kweli ama?
Ni kweli. So bodaboda ni kazi ambayo ni kazi ngumu sana, unaona. Maybe unaweza pata accident pahali na maybe unaweza shikwa bila makosa na mapolisi. So kazi ya bodaboda ni kazi ingine.
Vipi kuhusu kuvamiwa juu tunasikiaga mabodaboda huwa mnavamiwa sana na wakora?
Ni kweli. So sisi kama mabodaboda huwa tunapatikana pale ambayo pale mbali ambayo maybe ulienda ulibeba mtu ukaenda pale pengine maybe imekuwa giza maybe na kwenu mbali wakora unapatikana wakora wanakunyang'anya kitu ambayo ilikuwa nayo kwa mfuko, pesa nini, unaona.
Then mna survive tu hivyo na hii life?
Yeah, hivyo ndio tuna survive hapo hivi Kakuma na hii life hivyo.
Na mnaendelea tu na hii kazi.
Tunaendelea na hii kazi.
Na unaonaje na hii kazi ya bodaboda vipi, inalipa ama
Inalipa, ina depend, maybe mafuta ikishuka chini ndio inalipa, lakini tuseme mafuta ikipanda juu, hapa sisi mabodaboda hatuna amani hapo kweli.
Vipi kuhusu tribe yako, ni tribe gani?
Mimi ni Mturkana.
Ah, wewe ni Mturkana, vipi unapataga makastoma marefugee ama?
Huwa nabeba wote, nabeba Waturkana na pia nabeba warefugee kwa sababu ya mabodaboda.
Yani customer marefugee hawezi kukubagua akisema huyu ni Mturkana, sijui hatuwezi panda pikipiki, maybe wanakuanga wabaya.
Lakini kwa upande wa refugee, wale ambayo wenye hawapendi Waturkana, tuseme Wakenya wabebe wao ni Wasomali, unaona. So ukitaka kumbeba Msomali anakuambia anataka kabila yake Mturkana, nani kabila yake Msomali ndio anasambeba, unaona. So nafikiri hapo hivi kwa upande wa kabila Wasomali ndio wako na hiyo tabia.
Hiyo nayo inakuwa ni shida.
Hiyo ndio inakuwa.
Utaambiaje hao watu? Yaani kama marefugee ambao huwa wanasema ati hawawezi bebwa na Waturkana.
So kitu ambayo naweza nikani nitaambia, mimi sio mkora, mimi ni bodaboda. So mi bado ni kijana ambayo najituma na hii kazi ya bodaboda, najaribu kuhustle. So usiwe na shaka pale, mimi sio mkora. Hapo sasa ndio tunaweza elewana naye hapo hivyo.
Okay bana, nafurahia sana kufanya interview na wewe. Asante sana.
Asante pia.
Then jamani, makastoma kama mnavyosikia Waturkana wanasema wao sio watu wabaya, msikuwe mnakataa, ni wanatafuta kazi na wanafanya kazi yao, wanatafuta riziki. Asante sana Kloki.
Yo, mazee, nataka sasa nikutafutie hata kabinti kamoja karembo hivi nipige nako story. So aje, man, nifuate. Ah, mrembo. Ah, mambo.
Poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Ah, unaitwa nani?
Naitwa Clara.
Clara, mimi naitwa Snazi.
Wow.
Una maintain aje kuwa mrembo na unaishi Kakuma 3? Na walisemanga tu warembo wote wanaishi Kakuma 1.
Ah, yani story za jaba. So warembo pia wako K3. So lakini naona una akili. So
So we, as you can see, unaona kweli Kakuma 3 kuna warembo.
Yeah, niko nao.
So na wale wenye wanasemanga tu warembo wako Kakuma 1 na Kakuma 3 hakunanga, unaweza waambia which words?
Ah, wako wengi.
Wako wengi.
Wako wengi wenye wananizidi tena sana. Yeah.
And how the life in Kakuma 3?
Ah, life ya Kakuma 3 iko simple. Ah, watu wana hustle. Unaona venye category imechapa watu.
Yeah.
Imefunza watu maisha. So ukuwe mwanamke au mwanaume una hustle tu.
So kama wewe unajishughulisha na nini ama una hustle in which way?
Mimi najishughulisha na maneno mengi.
Kama gani?
Naweza mi nafanyanga chips kwa barabara, alafu nafanyanga tu mambo kadhaa tu hivyo.
Are you sure?
Yeah.
Siku moja nitakuja nikutembelee na kamera penye unauzianga chips.
Leo leo kuja.
Nikuje tu leo. Si ni promotion, si ndio?
Yeah.
Baadaye. Oh, thank you so much. Umekuwa nami 99 Snazi. Nimepatana na Clara.
Kakuma is the best land hizo zingine pantambua.
Saizi niko kwa stage ya Kakuma 3. Ukifika tu Kakuma 3, barabara ya kwenda Palotaka. Hapa ni junction, si ndio? Ni aje?
Poa.
Uko sawa?
Salama.
Kwa majina?
Naitwa Ben.
Ben. Ben bwana, mimi ni Pescado, from Hong Kong, from New Generation TV. Eh bwana, mimi nafurahi sana kwa Kakuma 3.
Welcome.
But how is life in Kakuma so far?
So life ya Kakuma iko katikati, not 100%, not 50%, is like iko katikati.
Okay, tunasikia nyinyi mabodaboda hapa Kakuma 3 mlichapanga au watu wa kukuja kucheck hizi numbers. Hizi namba zenye zinakuanga zinawekwa kwa pikipiki. Hiyo ni kweli ama ni rumors zinasema hivyo?
Ni rumors hiyo, hatujawahi piga mtu.
Na maskari?
Maskari hatujawahi, askari ndio wanatufunga bila sababu.
Aha.
Yeah.
So challenge ya kazi yako ya bodaboda ni kama gani?
Kazi ya bodaboda ni ngumu sana. Kazi ya bodaboda unaweza toka asubuhi kama uko na shilingi 300 ama 500, unaweza kuja unaweka mafuta unateseka hadi unarudi ile pesa kenye umetoka nayo unaweza kukosa. Sometime ukikuwa na bahati, siku ingine unabahatika unaweza enda ni kitu.
Okay, kutoka hapa mpaka town mtu mmoja mnamcharge pesa ngapi?
Mtu mmoja kutoka hapa hadi town. Wewe unajua kitambo tulikuwa tunaendaga town mtu mmoja 200, lakini vile mafuta amekuja kupanda, saa hii lita amekuwa 250. Kukwambia mtu kama unaenda town go and back tunaweza kupeleka ni 400, lakini ukienda peke yake 250.
Yaani hapa mpaka town ni 250.
250.
Na hapa na Hong Kong mna charge ngapi?
Kwa 200.
Mbona sasa mkaufanya hivyo?
Nimefanya hivyo juu bei amepanda. Wewe unajua tunaweza beba mtu kutoka hapa hadi town, unaenda unatoa 50 ya polisi, pesa kenye unabaki nayo wenyewe unaweka mfuto unarudi, hakuna kenye unabaki nayo.
Okay. So sisi tulisikia wakaaji wa Kakuma 3 ni watu wenye wanapenda amani sana. Unatuambiaje kuhusiana na hiyo jambo?
Achana na hiyo. Kakuma 3 unasema kama unataka mahali ya amani ni Kakuma 3. Umesikia vita iko Kakuma 3?
Bado kabisa.
Ni mahali ya amani kabisa. Hata nasikia yako huko side ya Hong Kong, polisi akukuja huko wanalinga na mamawe manini, polisi wanatoroka. Polisi waingiaga Hong Kong. Ni vile nasikia. Mara sijawahi ona.
Okay, na hapa Kakuma 3 wenyewe mpigangi polisi?
Hatujawahi piga polisi hapa. Hapa ni mahali ya amani kabisa.
Okay bana, ulikuwa na mimi Pescado mwanzo mwisho. This is New Generation TV. Una nini ya kuambia watu wetu ambao wanakuangalia kupitia New Generation TV?
Sina mingi na nataka kusema ama sina mingi ya kusema. Nashukuru vile mnatembea, can you keep up the way mnatembea, mnauliza maswali, mnaangalia kambi anaendeleaje. Maswali yenu ni mzuri pia. Can you continue ama can you keeping up the way you are dressed ama the way you are moving to ask your people question? Just welcome back to Kakuma 3 next time.
Okay, pull up. Enda na mimi bro. Tunatoka hapa tukisonga mpaka side za Burundi. So tembea na mimi pole pole nikuonyeshe Kakuma 3.
We still Kakuma 3. Niliwaambia ni haje, we still continue kuendelea mbele tukisonga. So nimefika pale penyewe, kuna kinyozi fulani hapa bro wangu. Hey, watu wanapiga kazi manze. Huku Kakuma watu wanajituma sana na they still youth. So ni bora sana pia wewe mwenyewe utakuwa ukitizama huku kujitumanga kama watu wengine. Bro, mambo?
Poa sana.
Mimi naitwa 99, naitwa nani?
Mimi naitwa Kaskile.
Kaskile.
Yeah.
So Kaskile, like we wanna know ama tumetaka kufahamu au kujua kidogo kuhusu maisha Kakuma 3 kwa sababu umekuwa mkaaji wa huku for long, I think so.
Kakuma 3 iko poa. Kuhusu mambo ya kazi ni kupambana.
Ni kupambana.
Ya kupambana.
Na hakunanga ubaya wote kwa side ya Kakuma 3?
Ubaya upo na uzuri upo, kwa sababu unajua tunaishi na kabila nyingi. Hivyo.
So ukisema kwa tunaishi na kabila nyingi na ubaya upo na uzuri upo, unajaribu kumaanisha kitu gani haswa?
Unajua tuseme tukifuatana na kabila, kila kabila na tabia zao.
Yes.
Yeah.
So ndugu yangu Kaskile, nimepata kwa kinyozi manze, alafu nilipata kama mko base, na mko maboys wengi sana. So hatujui ndo kazi mnapiganga ama mlikuwa tu mmechill tu base hapa hivi?
Kazi ilikuwa na kazi tuko nayo. Ni vile tu kuna time wanakujaga makastoma na muda mwingine unajikuta umekaa tu, yani umeboeka. Makastoma wako zao shughuli zingine huko. Yeah.
So wewe unanyoa?
Yeah, mimi ni kinyozi kabisa.
So hali kwa sasa imekuwa ngumu sana kwa upande wa kinyozi.
Yeah, na kipindi inakuanga hivyo. Kuna kipindi makastoma wanakuwaga wengi na kuna kipindi unaweza kashinda hapo unanyoa hata vichwa tano kwa siku. Hiyo ni kawaida ya kinyozi.
Ama tuseme ni categories imesumbua watu?
Category tuseme ni uchumi, sio hata category. Yeah, uchumi umekuwa chini sana. Yeah.
So thank you so much bro wangu, tumeshukuru sana kwa muda wako na time yako na ku allow kuweza kupiga story moja mbili tatu na wewe. So tumesema asante sana kama wana New Generation TV. Thank you so much. So manze, tunaendelea bado kwenda mbele. Hapa si mwisho. This is Kakuma 3.
Yeah, ndani ya Kakuma 3 tena Pescado Mgenge kutoka New Generation TV. Tulikwambia hapa tunakupea habari za bila filter kabisa, habari ambazo ni bikra. Mambo vipi?
Poa.
Niko na nani hapa hivi?
Teddy.
Teddy. Teddy bana, how is Kakuma 3?
Kakuma 3 iko tu sawa.
Wewe ni mkaji huko ama umekuja tu kutembea?
Nimekuja kutembea.
Okay, tunaona hapa hivi watu wanataka kucheza cheza ngoma. Nini, mbona sijakuona umepanga line huko?
Mimi sijui kucheza.
Wala?
Yeah.
Wewe hujazaliwa hapa?
Nimezaliwa huku lakini sijui culture.
But wanatuambianga Wasudi hata ukiwa mdogo aje lazima, hata ukiwa mkubwa aje lazima utakuwa umejua culture.
Si kila mtu by the way.
Wewe hujafunzwa?
Si ati sijafunzwa, sijataka.
Hujataka. Hupendi culture yako?
Naipenda. But sijui kucheza, hiyo ndio kitu inanisumbua.
Okay bana, saizi huku kuna jua kali. Mpaka saizi saa za jioni. Wewe unaonaje like kukua hapa alafu jua kali hizi mida ya jioni na mtoto wa kike? Huoni ni kama unapoteza muda wako hivi?
Mimi sipotezi muda wangu. Kwa zenyewe kambi hakuna mahali yenye like tunaenda kutembea. Kama kuna kitu yenye kama hii mchezo ama mpira, unaamua tu kutembea saa za jioni.
Okay, so kambi iko sawa kweli ama kambi ni mbaya?
Anyway, kambi iko sawa, si mbaya vile, ni home of talent, tuko na lot of chance, but kama hujaipata tu itabidi tu
umeachana nayo. Okay, na watu wa Nairobi wanasemanga kambi ni mbaya, una nini ya kuambia?
Watu wa Nairobi, tofauti ya kambi na Nairobi ni ile Nairobi as in city, but huku yenyewe iko down 'cause huku ni refugee ndio wako, like hawana uwezo sana. But some years to come I think kambi haitakuwa vile kama vile iko.
Yeah bana, ulikuwa na mimi bana Pescado mwanzo mwisho. Hebu waambie watu wetu wenye wanakutazama saa hizi, waambie kitu.
Anyway, mnafaa kusupport watu wa kambi. Huku kuna watu wenye wako na a lot of potential but hawana support, kama vile dancers, modelers, wenye wako tu na talents, mnafaa kuwa support vile at least wakuje juu. That's all.
Okay bana, na wasichana wenye wanajituma, una nini ya kuambia wasichana wenye wanajituma?
Anyway, nawashukuru sana, wanafaa ku keep it up 'cause yenyewe hii dunia ya leo ni yetu sisi wote, wanawake na wanaume, tunaijenga pamoja.
Okay bana, ulikuwa na mimi Pescado mwanzo mwisho. This is New Generation TV. Clock it.